Nam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji. Sasa umewadia ule wakati wa mahojiano ama mada yetu ya leo, ikiwa ni swala zima la BBi, tukiangazia nafasi ya vijana katika mchakato wa BBi. Siko peke yangu katika studio, nao wanadada ambao ni viongozi wa vijana katika sekta mbalimbali. Kwa upande wangu wa kulia naye Florence Mukami ambaye ni katibu mwandalizi wa wanademokrasia wachanga katika chama cha DP, na vilevile kabisa yuko Rebecca Kemunto ambaye ni mwanafunzi wa sheria ambaye pia vilevile kabisa ni kiongozi wa vijana. Na upande wa Nimrod pia hayuko peke yake. Nimrod,
Naam, bila shaka ni watangulize tu alafu nikupe wewe fursa, maanake wanasema ladies first siku hizi.
watanguliza.
Nikianza na hapa najua mtanipa jicho la pembeni tu. Kwa hivyo moja kwa moja karibu yangu si mgeni sana katika studio zetu, Bwana Alex Wachira ni mfanyi biashara na pia hivi sasa namuona ameanza kuvalia kofia nyingine ya kutaka kuwa mwanasiasa, lakini bado ananiambia ni kijana barubaru. Karibu sana katika studio zetu.
Asante Nimrod.
Tunaye Bwana Irungu Nyakera, kama sikukosea, aliwahi kuwa katibu mdogo sana katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta mwaka nafikiri 2013 mpaka 17. Alafu hivi sasa ni naibu mwenyekiti wa chama cha DP. Miongoni mwa masuala mengine yanayozamia nitakupa fursa uweze kujitambulisha, na pia tunaye mwanaharakati pia na vile vile kijana barubaru tunamuona sana katika mitandao akikosoa na vile vile kurekebisha masuala mengi tu maeneo tofauti. Ahmed Asmali, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka nafikiri nitawapa fursa baadaye, lakini kwanza tusikize vijana wa kike kabla hatujazungumzia vijana wa kiume. Hassan, kwako.
Naam, tukisikiza hawa vijana wa kike, labda tukianza tu na Rebecca, wewe ni mwanafunzi wa wanasheria na ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo ambacho uko. Je, nafasi ya vijana iko wapi katika BBi na mumeweza kujifikisha kama vijana mkasema kwamba mapendekezo yetu ya masuala ya uongozi ni haya, mapendekezo yetu ya masuala ya biashara ni haya?
Asante sana. Na kwanza swali lako ningelijibu katika sehemu mbili. Sehemu ya vijana katika BBi iko. Vijana walio katika umri wa miaka 17 kufika miaka 25, au ni wale vijana ambao wako mostly katika chuo kikuu. Kuna nafasi yao katika BBi. Lakini swala la kwanza ambalo tunafaa kuzingatia ni kwamba vijana wengi walio katika umri huu hawana ile urge, hawana interest katika mambo ya siasa. Kwa sababu kama swala hili la BBi limechukuliwa sana na wanasiasa, unapata akademia, wale watu walio katika media, sauti zao hazisikiki. So kwa sababu ya hii unapata vijana hawataki kweli kujihusisha na jambo hili la BBi.
Wanajitenga.
Ndio, lakini ukweli ni sisi wote tukapatiwa reason enough, tutanotice ya kwamba BBi kuna mambo mengi sana ambayo sisi kama vijana ambao wenye tuko katika university hiyo space, kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza faidika kutoka kwa BBi. Sauti yetu imesikika, ndio imesikika, lakini tuko na shida moja kama wanafunzi wa chuo kikuu. Sisi wote tunataka kuwa wanaoongea kwa niaba ya wanafunzi. Kwa hivyo tunakosa ile a common voice. Kwa hivyo unapata huyu anasema hiki, huyu anasema kile, lakini kama viongozi wote wa vijana tungeungana, tuwe na kiongozi mmoja, tuseme ya kwamba sisi kama wote tutakuwa chini ya KUSO, kama KUSO ni Kenya University Students Organization, na tutaongea sauti moja. Hivyo basi tutaendeleza agenda ya the young people ambao wenye wako university, lakini kila mtu akitaka kuimba wimbo wake, hapo ndio tuna lose it.
Kwa hiyo unasema kwamba utengano kati ya vijana ndio umesababisha sauti yenu kutosikika katika swala zima la BBi kama wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Muda unaendelea kuyoyoma.
Umeisha?
Je, mnaona kwamba mtaweza kuwa wenye kufikisha mapendekezo fulani kabla ya leo kuisha? Manake leo ndio siku ya mwisho ya jopo kazi lile.
Nikisema hivyo haimaanishi nime lose hope, kwa sababu nimeona vikundi vingine vya vijana vimekuja vikiongea, lakini worry yangu ambayo niko nayo, I think na mtanisaidia hapa, Ni kuna disparity ya the elderly, the senior youth and the young youth. Kwa sababu hata muziki tunazosikiza, maisha ambayo tunaishi, in as much as tuko katika ile pool ya the youth, kuna jambo ambalo kuna tofauti.
Kuna tofauti
Lakini sauti yetu imeweza ongelelewa, vision yetu ya the future imeweza kuwa captured na groups zingine. So niko na hope, niko na hope.
bila shaka. Na tukirejea kwake sasa Mukami, hope iko.
Tutasema kwamba kuna hope, lakini kurejelea kwa swali lako, kwanza ni kama vijana wamewakilishwa katika BBi. Nasema kwamba vijana wamewakilishwa, lakini wamewakilishwa na vikundi mbalimbali. Unapata kwamba kuna vikundi zaidi ya 50 ambavyo vimeenda kwenye BBi ile komiti na kupeana mapendekezo yao. Kwa vile sasa unapata kwamba tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unapata kama wale vijana wangekuja wawe kikundi kimoja ili waweze kuwasilisha swala lao, labda lingesikika kwa pakubwa. Lakini kwa sasa kila mmoja ni kama anaenda njia yake. Na pia kuna yale masuala ambayo tunafaa kuangazia saa hii. Kuna kwa vijana sana sana saa hizi kuna swali ambalo ni mtihani ambalo ni kwamba hakuna nafasi za kazi. Kwa hivyo unapata kijana hana hata ile nafasi ya kwenda kwenye hana ule motisha wa kujiunga na vijana wenzake na pia kwenda kwenye BBi kupeleka mapendekezo yake.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo huenda likafika wakati ambapo tutaona labda wazee wamejifikishia mapendekezo yao, na iwapo mchakato huu mzima utakuwa ni wenye kupitishwa na kuidhinishwa, vijana watakuwa wamepoteza kwa njia moja au nyingine.
Vijana wasipokuja pamoja, na kuna vikundi vingi ambavyo vinafanya vizuri kuwasilisha yale mapendekezo kwenye BBi, lakini vijana wote wasipokuja pamoja wawe kwenye mwamvuli moja ili waweze kupeleka mapendekezo yao, wapo tutakuja kupitisha hii BBi, alafu sisi wenyewe vijana tutapata tumechezwa shere kama tunavyochezwa shere siku zingine. Tunapata ya kwamba kuna katika hii BBi kuna zile point agenda ambazo zilipatianwa, lakini kuna ile agenda ya vijana haichukuliwi kwa uzito sana, kwa sababu tumeona katika siasa zetu za Kenya sana sana vijana hutumika kama kwa lugha ya kimombo tunasema cosmetic appearance. Kwa hivyo nyinyi mko pale kupusha ajenda ya wengine, lakini nyinyi wenyewe ajenda yenu haifikii pale ambapo inafaa kufika.
So mko kwa muonekano tu na wala sio kwa swala zima la kuzingatiwa ama mambo yenu ya kwenye kutiliwa maanani.
Sisemi ya tupo, lakini ule uzito ambao vijana wanafaa kuchukuliwa nao hawachukuliwi nao, kwa sababu tumeangalia hata ile mikutano ambayo imekuwa ikitendeka katika kaunti zile ambazo BBI imeweza kuenda, na pale tunaona tu ni wale wanasiasa ambao tumewazoea, wale wanasiasa ambao tunawajua, wao ndio wanatoka pale na kupeana mapendekezo. Hatujaona hasa vijana wakipatiwa ile fursa ili waweze kutoka na kupatiana mapendekezo yao vizuri, kwa sababu yao inapeleka ni kama wanasindikiza, ni kama ajenda yao ni kusindikiza mbali, ajenda yao ipo mbele.
Kwa hiyo tumepoteza wapi katika swala zima la vijana kujiunga, ndiposa tusiwe tu wenye kusindikiza? Je, kuna nafasi ambayo unaona kwamba inaweza ikafunguka mwanya ya mapendekezo zaidi ya vijana kuingia,
Kuna nafasi. Nafasi ni mazungumzo haya yanafaa kuletwa katika mahali vijana wako. BBi imeongelelewa katika runinga, imeongelelewa maredioni, kumekuwa na platforms kila mahali. Swali ni vijana wetu ambao wako high school wameonyeshwa hii document? Lesson 2, lesson 3 ziwekwe kando, waambiwe tunawafunza 9 points ambazo rais wetu na prime minister walikuwa wanataka kuongelelea. University level, hata si ambao hawajafika university, ambao wako pale nyumbani, vijana 20 year olds, kazi ni kuvuta bangi, kukunywa pombe. Hii conversation imewafikia? Hiyo ndio swali.
na itawafikia vipi?
I think ni sisi wote.
Manake changamoto ikitolewa inafaa itolewe, manake kuna makundi tofauti ambayo yanafikisha mapendekezo yao.
Yo.
Iweje hakuna kundi ambalo limeonekana la wanafunzi Ambapo upo kama mmoja wa viongozi wa wanafunzi katika taifa hili wa vyuo vikuu, hakuna kundi la wanafunzi wa vyuo vikuu ambavyo vimefika ukasema kwamba maisha ya chuoni yanafaa kuwa hivi. Tumeona walimu wakifika hapo jana, tumeona maafisa wa polisi hata waliostaafu wakifika. Iweje nyinyi kama uongozi wa vijana hamjakuwa ni wenye kufikisha mapendekezo yenu?
Ningependa ku correct niseme tumefikisha, na alivyosema hatuchukuliwi na uzito ambao tunafaa kuchukuliwa nao, kwa sababu BBI imekuwa ni kama sisi tunasindikiza. Tukikuja tuseme kama vijana hatu feel secure, kuna rape cases zina happen kila mahali, tunaambiwa nyinyi ndio mnapenda pombe. Unaona, tumejaribu jinsi tuwezavyo. Kama ni kufikisha masuala yetu katika jopo kazi, tumefikisha. Ni wao sasa kutupatia uzito ambao unafaa katika masuala ambayo tuliyazungumzia. Tumefika.
Naam, hatuchukuliwi kwa uzito unaofaa. Nimrod, sijui kwa upande wako utakuwa unachukuliwa kwa uzito wa aina gani?
Naam, asante sana Hassan Bungabi. Bila shaka tulikuwa tunasikiza kwa makini tu hapa kina dada wanasemaje kuhusiana na mchakato mzima tu wa BBi, na kama alivyosema nao wageni wangu Bwana Alex, Bwana Irungu na vile vile Bwana Ahmed. Moja kwa moja pengine nianze nawe Bwana Irungu, manake ulikuwa katika nyadhifa ya uongozi. Naamini kwamba wewe kufika katika uongozi ule, kuwa katibu na hata sasa kuwa naibu mwenyekiti wa DP, haikuwa kuchaguliwa tu, ilikuwa ni fursa ambayo iliona muhimu kuichukua. Hivi sasa tunaona tofauti, na kabla hujaniambia DP imefanyaje kuhusiana na BBi, kila tunapoona mikutano hii inapotokea katika kaunti tofauti, wengi wanaokaa pembeni kuzomea ama kushangilia ni vijana. Wanaokaa jukwani tunaona ni wale wale wanasiasa wa kila siku. Sasa tunauliza, hii BBi inawafaa wao kushinda vijana? Mbona hatuoni sura ya kijana? Mbona hatuoni sura ya Irungu akisimama na kutoa mapendekezo? Ni kwa kuwa mwataka mngojee mupewe nafasi, ama ni nafasi muichukue wenyewe?
Asante sana Nimrod, and nikisema kuwa nimekuwa nikisikia za vile kina dada wamekuwa wakiongea na ni kweli kabisa.
Kina dada wanasema
Vijana wamekuwa ni kama kusindikiza, na si mara ya kwanza. Tukiangalia kama hata tuende kule Amerika, tuende kwa president ni between 70 and 78 years. Saa hii yule mchanga kabisa ni Elizabeth Warren, 70 years. Yule mzee kabisa Bernie Sanders ako 78. So pengine in part of the politics ni wenye wamekuwa kwa kisiasa kwa muda mrefu ndio wanachukua ile front seat, lakini then youth, vijana kina dada wanataka pia tunawaona pia wanaanza kuwekwa, kwa sababu 75% ya population ya Kenya are less than 34 years.
viongozi wamekuwa hapa muda mrefu. Naam,
Kwa hivyo hatuwezi kukua au tunawaleta tu kuchaguana. Kwa vile hata ukiangalia the agenda ile yenye inawekwa, kama hawako, wanasemanga hivyo, kama uko kwa meza then you're part of the menu. So kama hawako pale kuchangilia what wanataka iwekwe kama ile miswada yenye itawagusia, then ile agenda yenye itakuwa inawekwa kwa hiyo BBI na kwa any other agendas itakuwa kupendekeza agenda za watu kibinafsi. Ukiangalia kama vile ya youth wa siku hizi, sahii ukiongea na youth na maneno ya BBI na nini, youth hata wana shughuli yao hata si hiyo sana, kwa sababu wanasema vile tulienda kwa election, vile tulienda kwa uchaguzi, iko vitu tulikuwa tumeambiliwa, ahadi tulipewa, na hizo ahadi hazikuwa
ahadi tulipewa, naam, zinatimizwa ama kutekelezwa.
zinatimizwa na BBI.
Naam. Lakini sasa ajabu ni kuwa vijana wale wale wanasikiza sauti za wale wale viongozi ambao walitoa ahadi, sasa hivi wanatoa ahadi nyingine kupitia BBi.
Unajua vijana, and nasema ile inaitwa political emancipation ya vijana lazima iletwe na economic emancipation. So kwa hivyo vile vijana hawana pesa, hivyo ndio reason wanatumika na wataendelea kutumika as long as hawana makazi na hawana pesa. Ukiangalia siku zenye hizo mikutano inafanyika, saa zingine ni Friday, Thursday, na bado unawapata huko wamejaa, kumaanisha hawana kazi.
Kumaanisha hawaoni.
Yeah. Ndiposa tunasema hata kama tunavioleta the youth na vijana kwa hii into the program itself, kwa kuwa tuanze kuona sura mpya, pia zile ahadi zenye tulikuwa tumewambilia tuwatimizie, ili sasa waanze kuona hata sisi hawatumiki, kwa sababu sasa in politics Youth wanaona ni kutumika, huwa wanatumika. And hata saa hii ndio bado wanaona.
Naam. Bwana Irungu amezungumzia political emancipation, kumaanisha kwamba hatujajiweka huru kama vijana kuweza kujitoa katika ule ufungwa wa kutazamia tu mwanasiasa fulani akisema tunafuata. Je, inakusikitisha kwamba katika mikutano hii ya BBI ambayo tumeiona imezunguka katika kaunti, japo haijafika kaunti zote nchini, kwamba vijana tu kwa sasa hivi wanatumika tu kuzomea viongozi ama kufurahia wanachosema? Juzi tu tuliona mkutano ambapo naibu rais alikuwepo, gavana Mwangi wa Iria akiingia pale na vijana ikidaiwa kwamba walikuwa wanataka kujadili masuala ya BBI na kadhalika. Ukaona vijana wengi ndio wa kwanza kuharibu mkutano kama hilo. Kwa hivyo kazi yenu katika mikutano hii kama vijana ni tu kuharibu hii mikutano ama ni kupeleka mapendekezo yenu?
Naam, Nimrod, ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba vijana bado ndio wanatumika kuzoa vurugu katika mikutano. Mimi ni mwanafunzi wa historia na nikiangalia historia ya Kenya unaona kwamba 1960 wakati Kenya ilikuwa inapata uhuru, kulikuwa na Lancaster Conference ambayo ndio ilileta the first constitution of the Republic of Kenya. Ukiangalia kwa wale members ambao walikuwa pale, ilikuwa vijana kama akina Tom Mboya. Hao ndio walienda Ulaya wakaja, alafu tukatengeneza katiba ya kwanza. Ukija 1990s wakati kulikuwa na vuguvugu la mageuzi ya katiba, utapata pia pale vijana walikuwa kipaumbele, akina Kiraitu Murungi, akina Martha Karua, Gitobu Imanyara, kina Raila Odinga, hao ndio walikuwa mstari wa mbele. Ukija 2010 utapata kina Ekuru Aukot ndio walikuwa kipaumbele. Lakini la kushangaza kwamba wakati huu, wakati wa BBI, kizazi hiki, hakuna kijana ambaye anakaa katika ile timu ya BBI.
Kizazi hiki sasa.
Wale wote ni wazee. Ni kuonekana kwamba vijana wakati huu wanatumika tu ili wahesabiwe.
Je, unahisi kwamba pia vijana wamechukuliwa ni kama hawana umuhimu kwa sasa hivi, hawana hekima, hawana busara, ama fikra zao ni tofauti na wanachotaka hawa viongozi ambao tunawaita wakongwe wa kisiasa?
La kushangaza ni kwamba asilimia 75%, 75 ni vijana ambao wako na umri wa 35 years and below. Na unaona pale katika ile timu ya BBI hakuna kijana. Kumaanisha sisi vijana sasa tunatumika kama tu vibaraka ama flower girls, lakini harusi ina wenyewe. Sisi tu ni tuonekane, lakini maoni yetu yasichukuliwe. Ukiangalia kuna vitu ambavyo vijana wametengwa. Number one is political. Na ukiangalia katika political kuna ile kitu inaitwa affirmative action, na akina dada pale wanafaidika. Unaona Senate iko na 18 members ambao ni nominated, lakini kwa 18 members wawili ni people living with disability, ambao ni kijana mmoja ama mtu mmoja, mwanadada mmoja na mwanamume mmoja.
Disability. Mwanamume mmoja
16 are women, meaning young men ambao who are below 35 years wako hawana chao.
hawana chao
Ukiingia katika county assemblies, all county assemblies, the members who are supposed to be nominated are women. Again, wanaongeza tu mwanamume mmoja na mwanadada mmoja ambao ni people living with disability. Pale tena political segregation, kijana anapotelea pale. Haya, ukija katika civil service, 17.4% of the civil service ndio watu ambao wako 35 years and below.
kuja chini
75% of the population inachukua 17%. Unaona pale sasa economic segregation iko.
iko, na ndio maswala ambayo
Ndio sasa unaona sasa vijana kwa sababu hawana lao, hawana pesa, ndio wanatumika pale kwa
umezungumzia swala zuri sana la civil service, na nitataka baadaye tukirejea nimpe nafasi Bwana Irungu azungumzie swala hilo na kwa nini vijana hawajitokeza kutaka mabadiliko hayo kupitia BBI. Lakini Ahmed, wewe uko mtaani sana, mtaani Eastleigh, wengi wanakuona wanakufahamu katika mitandao na kadhalika. Hisia zao ni zipi? Maanake kule utafahamu kwamba kuna wengi wanaolalamikia matatizo mengi yaliyoko, lakini ikija nafasi mstari wa mbele, nani atakayetoa sauti zao wao wenyewe kuja kuziwasilisha katika BBI ama kusema katika mkutano wote wa BBI Hata ikiwa sisi wakazi wa Nairobi hatutokei Nakuru, tunataka tuende kule tukasikize wanasema yapi, maanake yale yanayohusu vijana wa kule yanawahusu vijana wa Nairobi pia. Mbona mko katika hali ya kutojijua
Nashukuru sana Nimrod. Kwa kwanza vijana wengi ambao mimi nawajua ni vijana ambao wako na akili mingi sana, ambao wengine ni entrepreneurs, innovators. Lakini serikali imewaangusha kwa sababu BBI ni karatasi ingine ya page 156 kwa vijana, especially wale wako Eastleigh, wale wako mtaani. Kuna vijana wengi ambao ni wafanyabiashara ambao mpaka sasa wanadaiwa pesa na makampuni na serikali na kaunti ambao hawajalipwa. BBI haiongelei juu ya vile serikali ama makampuni zinaweza lipa hao vijana ndio waendeleze biashara zao.
maisha?
Kwa hivyo unaona vijana wanakosa morali. Wanasema hii ni another 156 pages of nothing.
Lakini fursa nzuri, ukiangalia idadi walizotoa hawa, asilimia walizotoa ni kwamba idadi kubwa ni yetu sisi vijana, ama tuseme vijana katika jumuiya ya Kenya. Ikiwa wao ndio wenye kuumia, mbona wasifike mahali wakasema kwamba imetosha?
Enough is enough.
Sasa ni nafasi yetu kwenda mstari wa mbele. Ifike mahali kwamba katika mikutano hii ya BBi, na si kwamba tunachochea, ifike mahali isemekane kwamba lazima muwape vijana nao angalau wawili watatu, waume kwa wake, nao watoe maoni mbele ya umati ulioko pale, ili na nyinyi sauti yenu iweze kusikika. Maanake shida zilizoko zinamkumba kijana zaidi ya kumshinda mkongwe wa kisiasa ambaye anazungumza kila kukicha kuhusu BBI.
Lakini BBI siyo suluhisho. Constitution ya Kenya ni constitution maridadi kabisa tukiifuata vizuri, kwa sababu tunajua Constitution 50, Article 55B inaongelea uongozi wa vijana. Kuna 30% ya contract ipewe vijana, lakini implementation ndio shida. Unaweza pata on paper ni kitu maridadi sana, ni mzuri, lakini kuimplement ndio shida.
Ni shida
Na nakwambia ingine, vijana wanakosa morali kwa sababu mimi hawa wazee ambao wako mbele ya BBi, nikiwa primary school nilikuwa naona wakiwa kwa siasa. Mtu kama Atwoli ambaye anarusha rusha simu hapa ambaye ina cost 100,000, inaniudhi sana nikiona mzee kama huyo anarusha simu ambaye ni 100,000 shillings. Kijana ambaye ako Eastleigh ama Majengo ama Gikomba angepata hiyo fursa ya kupata 100,000 ameshika hivi, angejibadilisha kimaisha. Kwa hivyo inaudhi sana wazee kama hawa ndo wako mstari wa mbele kuenda mwongozo ya BBI.
kutoa mwongozo. No. Kwa dakika moja moja, maanake tunakwenda mapumzikoni. Bwana Irungu, wakati umeketi na viongozi waliokomaa katika ngazi za kuhudumu katika serikali kama katibu na pia katika michakato ya kisiasa, unahisi wanachukuliaje vijana ndiposa wawe na ile dhana kwamba vijana tusiwape nafasi? Ni kama kuonyesha dharau kwa upande mmoja, manake watakuja kwenu saa ile wanataka idadi ya kura, lakini wakati wa kuketi chini kuzungumzia mabadiliko na kadhalika, wanaona vijana hamna umuhimu. Tupe mtazamo wako katika uhusiano wa nyie vijana wa sasa na viongozi ambao tumekuwa tukiwaona na mpaka sasa wakiliko wa kisiasa.
Kwanza ukiangalia tu kwa hiyo BBI, the steering kwanza tu, hata
Tusiende mbali.
usiende mbali. Wote hakuna kijana, hata sidhani kama iko mtu wa miaka 50 na kwenda chini, wote iko juu. Ni kusema hii agenda ya youth, wote watakuwa wanasema wacha youth wangoje, si hata si tulingoja, but wajui at this time percentage ile ya youth ni kubwa zaidi kuliko mbeleni.
Lakini kana kwamba vijana wenyewe hawajui kwamba wana idadi kubwa,
No, vijana wanajua lakini wana nguvu. Unajua wana nguvu first, hata pesa hawana. Yeah. You see, kwanza kama mtu hana pesa ni ngumu sana, ni rahisi kutumika kama kwa hiyo, na ni vigumu sana kukuwa na sauti.
ni rahisi kutumika kama kibaraka.
Na sasa ndio the leaders wao wanatakika kuwa ndio wanaongelea hii maneno, kuuliza ni mbona hatuoni youth hapa wakikuwa represented. Lakini wazee wenyewe, ukiangalia hata rumors zenye zimekuwa, all the lineups zenye umeona from different corners, sijui ni gani za ukweli na gani za uongo, but hakuna hata mmoja umeona kijana. And that's why kila mtu anaona hii mipangilio ni mipangilio ya Ya level yao, and then wakishajipanga sasa wakuja waambie vijana sasa kujeni mtupange.
Mipangilio. Ni mpate makombo makombo wao, wapate keki, wapate nini nani. Alex, nitarudi kwako, najua kuna kitu kinakuchoma moyoni, lakini naambiwa kwamba niende mapumzikoni, alafu tutarejea. Tuko upande huu wa studio, tuko upande mwingine, na pia tutakuwa nyanjani kuweza kusikiza sauti za vijana, tuweze kujua ni lini watajikwamua kutoka katika masuala haya ambayo ni sawia na kuwa katika zile karne zile za utumwa ambapo wao wanatumika tu kuweza kupiga kelele, kuweza kupeleka idadi ya watu wanaofika katika mikutano ya BBi, lakini kweli sauti yao haisikiki. Usiondoke, unatazama Sema na Citizen.